Karibu tena kwenye channel yetu. Kama ni kwanza, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu. Yes, rasmi Baraza la Mitihani la Tanzania limetangaza matokeo ya kidato cha pili na darasa la nne leo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2023. So matokeo haya moja kwa moja unaweza ukayapata kwenye simu yako ya mkononi. Video hii inalenga kukuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukatazama matokeo haya, lakini pia nimekurahisishia kwenye video hii, nimekuwekea link kwenye comment. Ukibonyeza hiyo link itakuleta moja kwa moja kwenye hii sehemu. Lakini kabla tujafika huko, nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza ukatazama matokeo haya moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Ni matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka wa 2022 wanaotegemea kuingia kidato cha tatu mwaka wa 2023 Januari. Sasa ili usiweze kuzunguka sana kwenye social media, kwenye mitandao, unachotakiwa kufanya kwenye sehemu ya kusearch kwenye Google ama kwenye Google Chrome, kwenye search engine ya simu yako, usiingie sehemu nyingine, wewe tafuta tu neno NECTA. Ukishafanya hivyo, kurasa zitafunguka nyingi. Unachotakiwa kufanya, utakuja tu kufungua kwenye ukurasa wa NECTA. Ukurasa wa NECTA uko pale juu kabisa, utauona, utabonyeza hapo na usibonyeze sehemu nyingine ili uweze kupata matokeo hayo moja kwa moja kwa urahisi zaidi. Bonyeza kwenye hiyo page au kwenye huo ukurasa wa NECTA. Ukishafanya hivyo, hii ni page ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Unachotakiwa kufanya, utashuka chini. Chini ya simu yako utakuta kuna sehemu imeandikwa news. Kwenye news ndipo unaweza kukuta updates. Tarehe 4 mwezi wa kwanza kuna matokeo ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Chini yake kuna matokeo ya upimaji wa kitaifa darasa la 4. Kwa hiyo utabonyeza pale kwenye matokeo ya kidato cha pili, na ukishafanya hivyo moja kwa moja shule zitafunguka. Hizi shule hazijapangiliwa kwenye alphabet. Unachotakiwa kufanya sasa ili uweze kupata shule yako kwa namna ambayo ni rahisi zaidi, utakuwa kwenye alphabet kule juu. Juu umepangiliwa alphabet kuanzia A, B, C, D mpaka Z. Shule yako inaitwaje au inaanza na jina gani? Utabonyeza herufi ya mwanzo ya jina la shule yako. Okay? Kwa mfano tuchague shule moja inaanza na neno T. Utakacho kufanya, hizi shule zote zinazoanza na hiyo herufi T zitafunguka like this. Itakuwa ni rahisi na imekurahisishia kuweza kutafuta shule ambayo unaitafuta kwa namna ambayo ni rahisi zaidi. Okay? Kwa hiyo ukishafanya hivyo utachagua shule ama utaitafuta shule ambayo inaanza na hiyo herufi, na moja kwa moja utaweza kuangalia matokeo hayo ya kidato cha pili kwa mwaka wa 2022 2023 kwa namna ambayo ni rahisi zaidi. Hiyo nahisi umenielewa vizuri, lakini nimekurahisishia kama nilivyosema kwenye video, kwenye link, I mean kwenye comment ya video hii nimekuwekea link ambayo ukibonyeza hiyo link itakuleta kwenye hizi shule zote, na wewe utakuwa umesharahisishiwa kuweza kuangalia jina la shule ambayo unaitafuta. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe video yetu, unaweza uka like, uka share.